Kazi yake ni rahisi sana, si tunampigia kura. Hizi ID tunaenda kupiga, si Ruto ndiye ako na system yote. Ni kuconfirm tu, Ruto nimekurudishia ID yako. ID ni property ya government na Ruto ndio government. Kwa hiyo mimi naenda tu confirm. Mnasikia? Kwa hiyo mimi nawaambia watu wa Western Region na Kusites, sisi ni mandugu, tusaidiane, tusukume Ruto tena rudi hapo na tuprotect hiyo serikali na mawe.
Eyawa.
Mimi saa hii naweza kufa nikisupport Ruto. Minister Kenya and abroad. Na mimi ndio nasemaga ukweli, hizo maneno zimesemwa hapo ni TikTok. Sasa mimi nimekuja kuambia Wakenya direction ya kufuata. Kitu ya kwanza nataka kuona watu wa Citizen, kazi yenye nafaa mfanye amtaki kufanya. Mnasema Jacaranda ni chafu. Umejua mkitusi Jacaranda mmetusi mpaka wenye wanakaa ndani.
Eyawa.
Alafu naona watu wanawachekelea hapa. Hiyo nini hiyo station chukueni mpeleke Mount Kenya. Watu waongee kwa Kikuyu. Hatutaki hiyo mchezo ya madharau hiyo. Yaani Jacaranda umeona ni chafu, badala muende Mama Lucy mahali watu watakufa, madaktari wanauza dawa kwa mfuko, nyinyi mnakuja kumulika Jacaranda ni chafu. Hiyo mchezo muwache. Hiyo TV ya Mount Kenya hutaki hapa. Hiyo TV saa hii William Samoei Ruto, pea hiyo TV kazi ya kutangaza mahali kuna uchafu. Badala wanichukue video yangu wapelekee Ruto, dai hadu wako anakufa Jacaranda. Pea yeye pesa atoke. Wanakuja kusema ni mahali nasimamaga ni chafu. Nyinyi ni bure kabisa.
Eyawa.
Nyinyi ni bure kabisa. Ala mtu bado anakuja kucheka na hiyo mada hapa. Hiyo ni mada mbaya sana. Kwani hawakuona Kibera? Hawakuona Dandora mahali kuna ule bubu ule mwenye anataka kusimama governor. Bazenga. Si anataka kusimama governor na constituency yake ndio takataka zote za Nairobi Dandora zimejaa. Imemshinda kutoa. Meno zake ndio zikaija kama ya wako. Hapo Citizen iwezi toa juu mtu wa koti kubwa ndiye amesimama hapo. Wanakuja kutoa hapa nini? Hapa Soweto kwa sababu wanajua Wajaluo ndio wanaongea Jacaranda. William Samoei Ruto tumetusiwa na tumekasirika. Enda pale Mount Kenya.
Fanya jambo.
Chukua title deed ya Mount Kenya, peleka China loan. Chukua pesa kuja tupee. Ndio tutoe uchafu Jacaranda. Sisi ndio uchafu yetu tumetusiwa. Si makaratasi. Wakenya wako na shida gani makaratasi ziko Jacaranda? Citizen imetusi watu wa Jacaranda. Spika ni wewe mchafu.
Eyawa.
Si Jacaranda. Ni nywele sauce mmetusi. Kwa hivyo William Samoei Ruto, saa hii tunataka pesa Kenya. Enda Mount Kenya, chukua title deed ya Mount Kenya. Hiyo majani chai hiyo ya jaba hiyo. Hiyo ya waru, cabbage hiyo, chukua hiyo title deed. Peleka China, weka huko miaka 100. Chukua pesa kuja nayo. Hiyo Rigathi Gachagua anataka, toa hiyo 10 million kwa hiyo pesa. Mpatie. Hakuna pesa ya watu wa Mount Kenya. Hakuna venye TV ya Citizen inaweza rutusi. Huko Nyanza wametupea TV ya Ramogi Radio, Ramogi TV. Wametuwekea Wahindi wenye mapua inafika huko. Wanaongea Kijaluo. Ati anaitwa Tapu. Jaluo gani? Muhindi gani anaongea Kijaluo? Tumenyamaza tu. Bado mmetufuata mpaka Jacaranda. Mahali nywele sasa naongelea. Ati hapo ni chafu. Ni umbwa nyinyi.
Eyawa.
Mwende mpeleke hizo vitu Mount Kenya huko. Chukueni video yangu mpeleke Ruto. Si Ruto anataka kuona uchafu Jacaranda. Hiyo si kazi ya Ruto. Chukueni nywele sasa kiongea, ambie Ruto huu ni diehard wako. Pea Oscar Sudi, pea Murkomen. Mwambie huyu jamaa anakukufia. Pea yeye 10 million atoke Jacaranda. Hapo nafikiri mimi hivyo maisha ya chokora hii nafurahia. Mimi ndio tegemeo kwetu. Na mimi nikienda nyumbani kwetu watu wanataka kuniua.
Eyawa.
Nywele zote tupewe milioni. Kwa sababu wanafikiri naongea na Ruto direct. Hawajui kama mimi naongea na microphone hata sijui naongelesha nani. Hawajui. Alafu tena mtu mjinga tena anakaa kwa studio huko, yeye analipwa pesa karibu 300,000. Anasema nywele zote ni mchafu Jacaranda. Wewe ni bure kabisa. Nataka kuingilia mada. Kwa sababu gani mimi sitaki watu wa Mount Kenya?
Eyawa.
Mimi nataka kuambia Western, watu wa Western Region na Kusites, hao ndio madugu zangu peke yake. Nataka niwaambie kwa nini nafaa tupigie Ruto arudie. Na Ruto kazi yake ni rahisi sana. Si tunampigia kura. Hizi ID tunaenda kupiga, si Ruto ndiye ako na system yote. Ni kuconfirm tu, Ruto nimekurudishia ID yako. ID ni property ya government na Ruto ndio government. Kwa hiyo mimi naenda tu confirm. Mnasikia? Kwa hiyo mimi nawaambia watu wa Western Region na Kusites, sisi ni mandugu, Tusaidiane, tusukume Ruto tena rudi hapo na tuprotect hiyo serikali na mawe.
Eyawa.
Mimi saa hii naweza kufa nikisupport Ruto kwa sababu huyu Ruto ndiye alinipigania 2007 nikapata kiti ya prime minister.
Ala.
Huyu Ruto deputy prime minister yenye ningemuosha na uso tena nikapea Musalia Mudavadi. Huyu Ruto akatukufia Hague. Huyu Ruto sikumpigia kura raundi.
Eyawa.
Huyu Ruto ndio nilipiga na mawe 2022. Huyu Ruto ndio sahi amefanya Mkikuyu ananiamukia kuniendea Muthurwa.
Eyawa.
Pesa yote inalala Mount Nyanza. Huyu Ruto ndiye amefanya ile stima yenye Kivuitu alizima 207 Mount Kenya akiiba kura. Raundi mimi nazima Siaya. Huyu Ruto ndiye amefanya sasa naweza enda pale Bingo nichimbe gold niweke kwa Uhuru bag nipelekee Ali Hassan Joho bila kupitia kwa broker Kikuyu.
Milioni milioni.
Eyawa.
Mnasikia? Huyu Ruto ndiye amefanya sasa na sanya loan zenye Wakikuyu wamekuwa akikopa. Mkikuyu umejua anakopa loan within 2 days amekufa. Na ako tu hapa anaitwa Njuguna. Jina ndiye amebadilisha sana anaitwa Wanjohi. Sasa hiyo pesa yote Oparanya ndiye anasanya. Bado nasikia Mluya amekaa hapa, amesimama hapa, amevaa tuktuk mpaka tuktuk imetoboka. Nyuma tena nimeangalia juu hivi. Anatusi Ruto hapa. Na ajui kama ndugu yake ndiye anasanya deni huko. Enda saidia ndugu yako kusanya deni. Wenye unataka tusi Ruto hapa, Ruto hapa ni Wakamba. Kwa sababu sasa kuna njaa Ukambani.
Eyawa.
Mkamba sasa anachemsha maji ya maembe akikunywa. Yeye hata kitusi Ruto ako sawa.
Eyawa.
Lakini Mluya hata kama njaa imekushinda, si watu kule miwa huko.
Miwa iko.
Mimi nataka niwaambie watu wa Western, saa hii ukienda Kisumu, mabarabara gari inaenda juu ya ghorofa. Barabara za Kisumu saa hii ni flyover, gari inaenda tu hivi, zingine zinapita chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumenyenyekea kwa serikali. Ala, bado mtu ananiambia kwa hiyo mazuri yote Ruto amenifanyia, nikuwe chizi nichukue mawe niende nianze kurusha mawe nikisema Ruto one term. My friend, ile bunge ambaye inasema one term ni bunge moja Kenya mzima ya Githurai, ile yenye mtu mmoja ndiye anaongea, tumbo imefura hivi na anajiita jina ya msichana, hata anaitwa Wanjohi. Hiyo bunge 2027 ikielekea election, Ruto nataka Land Cruiser 6 katikati hiyo bunge, na watu wenye wamekuanga kwa hiyo bunge watafutwe wakuja wafungwe hapa Soweto. Nikisikia nimechoka, nimeambiwa sasa atakula pesa ya Ruto na siendi gym. Naenda hapo na wapiga ngumi. Mimi nimetrain. Hakuna kitu kama hiyo. Hatutaruhusu mtu aseme Ruto one term.
Eyawa.
Hatutaruhusu. Mimi nataka kusema baba ya Uhuru Kenyatta aliongoza miaka ngapi hapa Kenya?
Tano.
Aliongoza miaka ngapi?
Tano.
Kibaki, huyu mzee Kiara aliongoza miaka ngapi?
Na alituibia
Uhuru Kenyatta huyu mlevi aliongoza miaka ngapi?
10 na aliiba kura.
10.
Hiyo miaka yote ukipiga ni miaka ngapi?
Na Moi.
45.
45.
45 years. Sasa sisi tunataka Ruto ukisharudia kiti yako, pitisha nini kwa bunge. Hii kitu kuwe na nini regional rotational, ya kwamba uongozi ikitoka Mount Kenya inaenda Rift Valley, ikitoka Rift Valley inaenda Nyanza, ikitoka Nyanza Mluya pia kuwe,
Na tunaanza na Mluya.
Mluya pia kuwe.
Tunaanza na Mluya.
Si ati wakati wa kura ati yo Waluya ni wachache, Kikuyu wako wengi. Kikuyu wako wengi na Kikuyu anaogopa kuzaa.
Eyawa.
Kikuyu akizaa mtoto moja lazima anunue Probox ya zao wa pili. Saa hii ukitoka hapa ukienda Western, ukitembea ukutana wa wanawake 7, 6 wako na mimba.
Mimba, mimba, mimba.
Ukitoka hapo uende Northeastern kuoria, Oria naye kila mwanamke mwenye amepata mvazi dera kuna mtoto na ako na mimba bado. Alafu tuhesabu ikiletwa ati Kikuyu wako wengi. Wako wengi na wametapakaa, wengine wameshikwa Vietnam, wengine wako wapi? Na tunaambiwa wako wengi. Kumbe ni watu Njoroge mwenye alikuwa chokora alikufa, ndio bado ID yake inahesabiwa.
Eyawa.
Raundi hatutakubali ujinga kama hiyo. Ruto amesema ID za kutoka 2012 kurudi nyuma zote zinakansoliwa.
Eyawa.
ID ya kutoka 2012 kukuja hivi ndio inahesabiwa, zetu ndio zitahesabiwa. Sisi pia Wajaluo, viongozi wetu wamekufa bila kupiga kura, na mimi hata shangaa na Mjaluo ya support one term. Una support one term na wewe tangu uzaliwe umeoa mtoto yako sahii ako class 8, hujawahi pitisha president.
Alikujiwa na mama yake.
Eyawa.
Na hao ndio wanapiga kelele hapo venye Ruto ni one term. Wakina Songa Songa. Na ID yake haijawahi pitisha mtu. Baba yake pia alikufa kama ID yake haijapitisha mtu. Kwa sababu baba yake si alikuwa anapigia baba ya Raila na hakuwahi kuwa president.
Eyawa.
Wakati Raila aliingia tena akapigia Raila, hajawahi kuwa president. Sasa anasema one term na wakina Orengo. Orengo juzi amekimbizwa Kisumu mpaka akasahau na pombe.
Eyawa.
Mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya na Wakisii, hii serikali ya Ruto ndio serikali ambayo imetufanyia mzuri. Hii ndio serikali inafaa hata ukilala mguu ilale ndani ya nyumba, mkono ilale nje na mawe ukilinda serikali ya Ruto. Asanteni.
Haya, wewe Kinyungu.
Niongee? Sawa, very good.
Huyu akimaliza tu pap nyumbani.
Kinyungu.